Nimeguswa sana Mejja Donk uliposema kuhusu ubomozi wa nyumba za watu wetu huku. Na mimi nataka niombe naibu rais, wewe pamoja na rais, wacha sheria ikate mbele na nyuma, manake sheria ni msumeno, ukate mbele na kama tunabomolea watu huku walio karibu na sehemu za mto, tusiende kule Lavington tunapata majumba marefu marefu yamesimama pale karibu na mto na hayo hayabomolewi. Watu wetu wanaona kwamba hiyo si haki. Kwa hivyo tunaomba kuwe na haki kwa kila Mkenya. Mkenya maskini, Mkenya tajiri, wote ni Wakenya na ni lazima wapewe haki zao. Na kwa hivyo sisi tunachoomba ni haki tu kwa watu wetu. Wenzangu wamezungumzia mambo ya kiongozi wa wengi katika bunge, ndugu yetu KIMANI ICHUNGWAH, ambaye amekuwa akitembea kila endapo anaenda kumtusi naibu rais. Mimi nataka nimuombe kwa unyenyekevu sana, kwa sababu tuko kanisani. Tafadhali ndugu yetu KIMANI ICHUNGWAH, wacha yale matusi ambayo umetusi naibu rais yatoshe. Tafadhali tunakuomba tukiwa hapa katika madhabahu Kayole, wacha kumtukana naibu rais tena, maanake tunashindwa. Unajua Waswahili wanasema akumulikaye mchana usiku atakuchoma. Sasa tunashindwa kama unamtusi namna hii na mambo yakiendelea endelea itakuwaje? Tunamsihi ndugu yetu, tafadhali wacha kumtusi tena naibu rais. Please be and let the deputy president be. Kila mtu afanye kazi yake. Tafadhali, kwa taadhima na heshima kubwa, tunamuomba ndugu yetu yule awachane na kumchapa na kumtusi naibu rais. Wewe Mejja Donk, Mejja Donk ukiwa na Gakuya hapa, jenerali wa Nairobi, na mmeongea mambo mazuri, mnaweza jenerali, unaweza, na si makosa kukosoa serikali ya kitaifa na ya kaunti. Watu ambao hatuwezi kuuliza maswali ni hawa maaskofu walioketi hapa. Wale wakituambia simama, nilikuwa naangalia. Tukiambiwa simameni, nilikuwa naangalia kama deputy president anatii, anasimama. Tukiambiwa keti, unaketi. Kule katika Kikatoliki wanasema kubalini kusimama, itikirai kurugama, tunasimama sote. Hawa hawatuulizi maswali, hatuwaulizi kwa nini mnatuambia tusimame na tuketi. Lakini kama umechaguliwa na wananchi, kama una hela za mwananchi ambazo unatumia, maswali lazima uulizwe. Na kwa hivyo uliza maswali, na hivyo ulivyosema, mimi nataka nikwambie, maanake mimi pia ni mchungaji na Bishop Waweru anajua ni kidogo tu mambo yaliharibika. Nilikuwa mimi naenda mwendo wa kuwa padri wa Kikatoliki, ni matatizo tu yalinipata, masaibu, nikaangalia wanawake nikaona si wabaya sana, nikapotea.